Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Yes, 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 yes. Karibu sana, welcome, welcome. It is another great night. Baba ametupea na usichelewe, karibu sana. Sisi Blessed, karibu sana. Dorcas, hey, leo kuna watu ambao wamefika mapema sana. Karibu sana. Karibu sana mahali popote ulipo, welcome. Nims nimekuona, karibu sana. Thank you kwa wale ambao already wameshare. God bless you so much. Magi Magi, welcome. Evans Mugai, karibu sana. Nyokafi, karibu sana. Yeah. You can tag your friend, you can help me to share. Tonight is such a topic. Manake we are in Judges chapter number 9. And Judges chapter number 9, it is such a chapter. Manake I'm going to show you something. I know you are going to escape. I know Baba nakuficha. Manake Judges chapter number 9 ni mahali Jotham alifichwa. Wale wengine waliuliwa upon one stone. Jiwe moja iliwekwa, watu wakaanza kuuliwa. Upon one stone, waliuliwa kwa jiwe moja. But Jotham akabaki. And I believe today, haidhirishi ni jiwe gani linaua watu wa kwenu, but you're going to escape in Jesus' name. Seresa, thank you. Maragonia, thank you. Tag your friend, mwambie kuje tubarikiwe, mwambie asichelewe. Create a watch party there. Karo Moreithi, karibu sana. Lucy Kageni, karibu sana. Help me to share kwa those groups. Wacha wabarikiwe, ukibarikiwa. Thank you kwa wale ambao already wameshare. Win Minor, welcome, welcome, welcome. Yes, tag, mwambie mtu ambaye rafiki yako, angalia mtu ambaye ni deskmate. Yoranda, unaendeleaje? Ben Kim, thank you, manake unaita Ezekiel Maondo. Mwambie sichelewe. Let me to don't miss Judges chapter number 9. Don't miss Judges chapter number 9. Manake tunaenda kuichambua. Kimani Jane, welcome, welcome. Yes, Moragoni anataga hapa our friend here. Na amepotea sana. Amepotea sana. Eunice Machari already ameshare. Thank you, Eunice. Asante kwa wale ambao wameshare. If how they share, help me to share. Help me to share. Tag your friend, mwambie akuje. Mwambie sichelewe. No ni knock. Thank you, thank you. Eunice Omoya, wa karibu sana, karibu sana. Rini ana Wanjiku anaingia na akiingia naingia na mtu. Help me to share, help me to share, help me to share. If haujatag mtu mtag. If hauja create a watch party, help me to create. Maanake nataka usiku wa leo. Doha familia wanaitwa hapa na Kathy. Watu wa Doha, watu wa Sweden, watu wa Greece, watu wa Seattle wako ndani, Washington wako wapi? Thank you. Watu ambao ni wa Germany nimeona wako hapa. Israel wako wapi? Saudi, Lebanon, where are you? Where are you? Lebanon, where are you? Kate Bob, karibu sana, karibu sana. Help me to share now, help me to share now. This one is very important. This one is very important. I promise you this one is very important. Aris, karibu sana. Karibu sana Aris. Welcome, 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 welcome. Ezekiel Maodo naye anasema kwamba ameingia na anatagi mtu. Hapo hapo lazima atagi mtu. Na anaita watu kadhaa. Yes, hakikisha kwamba umeita mtu, ume create watch party mahali pale, ume share kwa groups kadhaa, share kwa groups kadhaa. Wacha watu fulani wabarikiwe, watu 10 wabarikiwe, wabarikiwe. Wacha groups kadhaa zijengwe. Pauline, karibu sana. Anasema kwamba Nairobi West amewasimamia watu kabisa. Moragonia anaita watu wengi sana hapa leo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mtoto wa Yesu. Ingia na watano, ingia na watano, ambie wakuje tubarikiwe. Help me to share now. And John Dongo, HM, thank you. Anasema Doha, loud and clear. God bless you. God bless you, John. Kamau Royce, nimekuona. Jerry, nimekuona. Praise the name of the Lord. So, if I would share, help me to share. If I would share. Oh. Yakabi amesema kwamba ameshare na amecreate watch party. I like that. Anasema kwamba ameshare na amecreate watch party. Ameshare na amecreate watch party. Judges chapter number 9. Judges chapter number 9.
Judges chapter number 9. Judges chapter number 9. Judges chapter number 9. Wa Priscilla, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Thank you, thank you. Meru Wajiro wanaita Hamirbo. Mwambie kuje. Mwambie kuje. Iris anaita watu wa Dandora Phase 2. Waambie watu wakuje, waambie wakuje. Ai, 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 ai. Glory be to Jesus. Irene Muthoni, karibu sana. Irene Muthoni, karibu sana. God bless you, God bless you. Favor. Pieton, nitie watu wa UK. Nitie watu wa UK. Waambie wakuje tubarikiwe. Moragoni anaita mpaka Pastor Muriithi. Sijui amechelewa wapi au alikuwa na leo na maombi kwa church. Evangelist Michael, nitie Evangelist Steven, mwambie kuja share kwa groups kadhaa hapa ili watu wabarikiwe, wale wengine wakibarikiwa. So we in Judges chapter number 9. Judges chapter number 9. It is a great chapter. Na nataka to make declarations tonight. Yes, Safani Maruti, thank you. Thank you. Anton, how are you doing? Siato anasema kwamba watu wameingia. Siato wameingia. Maina Juria, karibu sana. Thank you. After kuitwa nimekuona umeingia kabisa. My, my, my. Kuna watu ambao wanafanya kazi mzuri sana, wanatag watu wengine. Purity George, Riyadh, karibu sana. Nitie watu wanauko, waambie wakuja hapa tubarikiwe. We in Judges chapter number 9. Na kuambia Judges chapter number 9 itakujenga. There is this man called Abimelech. Abimelech. Grace favored. Ita watu kadhaa waambie kuja wakuwe favored hapa. Wapokee the grace of God. We are in Judges chapter number 9. There was this guy called Abimelech. Na Abimelech alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa ni wa Gideon. Na alikuwa amepata na mjakazi. Bado hatujamaliza, tuko hapo. Tuko hapo. Tunamalizia alafu tunaingia chapter number 9. Tunamalizia chapter number 8 alafu tuingie chapter number 9. Lazima. Lini Wanjiku anasema kwamba ni wa Mutito. Wow, wow, wow. Nitie watu wa Mutito Christian. Waambie wakuje. Waambie wakuje. I believe Moragonia anajua wengi sana huko. Tag watu kadhaa wa Mutito Christian waambie wakuje hapa tubarikiwe. Aya. Watu wa Murang'a sijawaona, watu wa Murang'a sijaona, watu wa Witeithie, watu wa 001, watu wa 001, watu wa Nakuru. Aya, tunachambua chapter number 9, but first tunamalizia chapter number 8. Tunamalizia chapter number 8, a very interesting chapter. Chapter number 8. Chapter number 8, then tuingie chapter number 9. Then tuingie chapter number 9. Yes. Anton Kathogo, karibu sana. Karibu sana. So get ready, get your Bible. Saremiri, ita Magimoroki mwambie akuje tubarikiwe. Hakikisha kwamba umetag watu kadhaa hapa, umewaita, waambie wakuje, Mungu awanenee. Na believe kwamba there is a rhema word from the throne of grace. There is a rhema word tonight for you from the throne of grace. Lazima tubarikiwe in the name of Jesus. So get ready as we pray. Najiandae ili tubarikiwe. Duncan Bogo leo amechelewa wapi? Na naona kwamba anaitwa hapa. Naona anaitwa hapa. I like that. Grace Wema anasema kwamba watu wa share kuna viti empty. I like that. Kuna viti empty. Ati watu wa share kuna viti empty. Aya. My, my, my. Patricia Bogo, how are you doing? Karibu sana. Purity already ameshare yeye, amesema kwamba wacha hizo viti vijae pale. Cerebri niitie watu wa Athi River, waambie wakuje watu wa Athi River pale, waingie hapa ili tubarikiwe. Mamake Kelvin, how are you doing? Hey, na nimekukosa sana but leo nimekuona. So let's pray ili tuendelee, ili tubarikiwe. Baba, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, asante Baba kwa neema yako, asante Baba kwa nguvu zako. Wewe ni mwaminifu, wewe Baba unatenda makubwa, wewe Baba unatenda miujiza. Usiku wa leo Baba katunenee, usiku wa leo Baba sema na maisha yetu.
Thank you for your grace. Thank you for your anointing, Father. Baba, umetukusanyisha mahali hapa ili Baba utunenee. Natangaza Baba, nguvu zako zinadhihirika, nguvu za kimiujiza zinaonekana Bwana, maajabu yanaonekana in the name of the Lord Jesus Christ, oh God. Natangaza Baba, familia zimebarikiwa hapa, watoto wamebarikiwa, wazee wamebarikiwa, ndoa zimebarikiwa. Tunatangaza magonjwa hayana nguvu. Tumetangaza Baba, mitego shetani haina nguvu. Father, we speak thy breakthrough tonight. Wale ambao ni wagonjwa Baba wamepona, wale ambao Jehovah God wameishiwa, Father unawajaza katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Wewe Baba ni tegemeo, wewe Baba ni kimbilio, wewe Baba unaweza. Karaba koze karama lesho baganta bakanda. Baba, tunafurahia wakati unatunenea, tunafurahia wakati unasikiza Baba kutoka kwako, tunafurahia Baba wakati neno lako Baba linaleta uhai ndani yetu, tunafurahia wakati neno lako Jehovah God linatugeuza, wakati neno lako linatuuda. Tunafurahishwa Baba na hili neno. Tunaamini kwamba usiku wa leo ni usiku wa kimiujiza. Tunaamini kwamba usiku wa leo ni usiku wako. Jionyeshe kwa familia Bwana. Wale ambao hawajaajiriwa natangaza wanaajiriwa. Wale ambao wanatamani milango yao ikawafungukie Baba, hiyo milango inawafungukia in a mighty way in the name of the Lord Jesus Christ. Ndio Baba, unatenda makubwa na maajabu, unatenda miujiza Father. Tumedeclare Baba breakthrough tonight. Tumedeclare Baba breakthrough tonight. Hakuna magonjwa yatafuata watu, hakuna laana zitafuata watu Lord, hakuna maroho ya ndoto mbaya yatafuata hawa watu. Natangaza Baba, they are highly favored, wamefichwa ndani yako Bwana, hawatafikiwa na mabaya. Hakuna laana za mchanga zitawafuata, hakuna laana za majina zitawafuata. Natangaza maajabu tunapolisoma neno lako, neno lako Baba Mungu, wacha tukalielewe, wacha Baba likaingie ndani ya mioyo yetu, wacha miujiza na makubwa yakatendeka. Thank you kwa wale wameingia, asante kwa wale watazidi kuingia Bwana. Tunaamini Baba neema yako Baba inawatosha, neema yako Baba ina flow in the name of Jesus Christ, oh God. Wengine Baba wanaota ndoto mbaya, wananyonga usiku, wengine Baba wanaota na watu ambao wamekufa. Banatangaza Baba usiku wa leo hawataota na hao watu tena, hawataota na hawa watu tena Jehovah God, hawataota na hawa watu tena Jehovah God, in the name of Jesus Christ. Tunaleta chini ya miguu yetu maroho yote ya Illuminati, tunaleta chini ya miguu yetu madhabahu yote mabaya, tunaleta chini ya miguu yetu mipango yote ya kishetani, ajenda zote mbaya tumezifuruga, bali tunatangaza kile ambacho tumepanga usiku wa leo na kwa maisha yetu ndicho Baba kinatimia katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen and amen and amen and amen. Karibu sana, get ready now as we go deeper, as we go deeper tonight. And I promise you tonight ya kwamba kuna kile ambacho kinatendeka. Leo nimekuwa kwa kanisa kuanzia asubuhi, kumekuwa tukiombea watu, kuongea na watu. Pole sana kwa wale ambao walikuja, maybe hatukupata time ya kuongea na wao kwa sababu watu walikuwa wengi sana, kwa hivyo sikuweza kuongea na kila mtu. But at least nilijaribu sana wale ambao niliweza, na naamini kwamba still by faith Baba ametenda. Wale ambao hawangeweza kufika wako mbali na walituma text. By the way, nimesoma those messages, although kuna wale ambao sijajibu kile ambacho wameuliza. Wengine wameuliza ndoto pale, wengine kuna mambo wanataka niombee. Hayo mambo yote I promise you, hayo mambo lazima nitazidi kuyaombea na nitazidi kuambia Jehovah God aingilie in Jesus name. May you receive the grace of God. Na tunapoendelea kusoma neno la Bwana, I tell you the grace of God is sufficient in your life, na hautailemewa katika jina la Yesu. So Judges chapter number 8. Judges chapter number 8. I like it. Ah, thank you kwa wale ambao wanaingia. God bless you so much. Thank you, thank you, thank you. Angalia Judges chapter number 8. Kuna mahali tulifikisha jana. Mahali tulifikisha jana. Ah, nataka tumalize mahali pale alafu tuingie chapter number 9. Don't miss this one. If kuna mtu ambaye haujashare share nao, if kuna mtu ambaye haujatag, mtag sasa. Maana this is interesting. Ah, kuna mambo ambayo ni muhimu sana tunafaa kuelewa hapa. Angalia nao. Judges chapter number 8 and verse number 9. Judges chapter verse number 19. Judges 8 and verse number 19. Judges chapter number 8 verse number 19. Verse number 19. Maybe kwa wale ambao hawako pamoja nasi tuliona kwamba Gideon anafuatilia Zeba na Zalimuna. Manake alisema kwamba lazima aangamize hao maadui. Alikuwa na assignment na Mungu na aliitwa from mahali tuliona kwamba niko wine press. Akaambiwa kwamba ametiwa nguvu na Mungu ako pamoja na yeye kwa vita.
Ili apigana na Zeba na Zalimuna, na tukaona kwamba vile alidharauliwa, vile anaenda Sukoth anaomba mkate ili wakule na watu ambao walikuwa na wao 300, but watu wa Sukoth hawakuwapea mkate, hawakusimama na wao. Wakaanza kuwauliza kana kwamba wameshinda hiyo vita, wakauliza wako wapi maadui Zeba na Zalimuna? Na tukaona kwamba vile alienda mpaka Penuel akaambiwa the same same thing. But I believe Gideon akaelewa Mungu alikuwa amemwahidi tangia alipoanza hii vita. Mungu alimwambia kwamba kwa hii vita niko pamoja na wewe, na akamwambia kwamba amempromise atapeana Midianite kwenye mikono yake. Kwa hivyo alikuwa anaenda na ule ujasiri, anaelewa kwamba God is with me, although watu wamenikataa, although watu wamekataa kusimama na mimi, although kuna watu ambao wameniingilia, wamenicriticize. But I thank God kwa maana alienda na that boldness. Na Biblia inasema kwamba akaenda akakamata Zeba na Zalimuna, akapitia with a testimony. I like it. Akapita Sukoth with a testimony. Can you hear that? Akapita with a testimony. Watu ambao walimdharau. Akapita with a testimony kwao. Akapita Penuel with a testimony. Na jana nikatangaza prophetically ya kwamba you are coming back with a testimony. And I believe continue declaring that. Continue praying for that. Endelea kutangaza kwamba you are coming back with a testimony. Maybe ni testimony ya kazi yako. Maybe ni testimony ya ndoa yako. Maybe ni testimony ya afya yako. Maybe ni testimony ya watoto wako. Maybe ni testimony ya nyumba yako. Umepigana na maroho mabaya. Kuna watu ambao wanakuinukia, but I'm telling you, you are coming back with a testimony. So mahali tunasoma, now we have Gideon ameshika wale maadui wamewafinyilia for 7 years, wanaharibu mavuno yao, wanaharibu their harvests, wamewakalia, wanawafanya kwamba watoke kwa nyumba wakae kwa caves, wamewafanya watoke kwa nyumba wakae mahali hapafai, wamewafanya kwamba wasienjoy kile ambacho wamepewa na Jehovah God. Miaka 7 wamefinyiliwa, bado Mungu alikuwa ametangaza kwamba it is over, hiyo miaka imeisha. This is a time we enjoy the victory of God, and I feel it in my spirit kwamba this is a time you enjoy the victory of God. This is a time you enjoy the victory of the cross. Jesus Christ ametupia victory. Na kuna battles tunapigana nazo. Unakuta kama kuna watu ambao wanakuinukia, kuna maroho unapigana nayo, hata ndoto zingine mbaya zinakuja kwako zinakukalia. Nao Gideon amekamata wale maadui wamemkalia, wanaitwa Zeba na Zalimuna. Can I tell you, right now anawa control. Our maadui amecontrol akina Gideon for so long, but this time round anawa control. Can I declare this? Pastor Mwaniki, can I declare this? Wale maadui amekucontrol, yale magonjwa amecontrol maisha yako. I want to declare this. Ah, Jesus, my good God. I want to declare this. Manake this one is very important. Nataka nikutangazie hivi ya kwamba kile ambacho kimekucontrol, this is your time. Ukicontrol katika jina la Yesu Kristo, zile issue zimekukalia, yale mambo yamekukalia, huu ni wakati umefika na wewe mwenyewe uyakalie. So Gideon sasa akona Zeba na Zalimuna. Na kwa wale maybe ni wageni, tulisema kwamba the name Zeba means sacrifice. Sacrifice. Tukasema kwamba hawa ni maadui ya Bwana toa mpaka sacrifices to attack your life. Maadui ya Bwana toa mpaka sacrifices to attack your family. Maadui ya Bwana toa sacrifices to attack your business. Elewa kwamba ulimwengu kishetani una believe na kuwork na sacrifices. That's it. Shetani ana wale wanaelewa kwamba lazima uwe mtu, lazima utoe pesa ili utendewe kitu. In fact, in the kingdom of darkness wana fight na sacrifices. Zeba na Zalimuna. Zalimuna tukaona kwamba ana deny you your shade. Hataki you enjoy your shade. But I know Gideon ako pamoja na wao. Now angalia verse number 19, the Bible says Gideon replied, these were so Gideon akauliza ni akina nani waliua. Na Gideon akaambiwa na Zeba na Zalimuna ya kwamba watu ambao waliuliwa walikuwa wanakaa kama watoto wa kifalme. Imagine. So Gideon akaelewa kwamba wale watu ambao waliuliwa na Zeba na Zalimuna walikuwa ni brothers wake. Imagine, brothers wake wameuliwa. Brothers wameuliwa. Zeba na Zalimuna walikuwa wameua brothers of Gideon. I know kuna watu ambao wamenisikiza, watu wameuliwa na issues. Mumezika mpaka watu wenu na ajali, mumezika mpaka watu wenu na magonjwa. Imagine. Sasa nataka unielewe mahali hapa.
So that's now the case now. Amewaulizia ni kina nani mliua, then wakaelezea. Gideon akaelewa kwamba those are my brothers. Kwa hivyo Gideon akaelewa kwamba Zeba na Zalimuna waliua ndugu zake. Nani ambaye kwa mahali hapa ndugu zako maybe hawajauliwa physically, bali wameuliwa mpaka kifedha, wameuliwa kindoa, ndoa hazijasimama, wameuliwa kikazi, kazi yako haijasimama. Zeba na Zalimuna ameua your brothers, ameua your sisters, not just physically but ki ideas. Wameuliwa ki ideas, hawana idea tena, zile walikuwa nazo zimeuliwa. Zeba na Zalimuna. So verse number 19, the Bible says, now Gideon replied, those were my brothers, the sons of my own mother. As surely as the Lord lives, if you had spared their lives, I would not kill you. Angalia verse number 20, mahali tulifikisha nao. Verse number 20, key verse. Key verse inanijenga sana, key verse. Verse number 20, the Bible says, turning to Jether his firstborn. So meaning Gideon time alikuwa ameenda kwa vita na wale watu 300. Kati ya watu ambao ni 300 walikuwa na wao, mmoja wao alikuwa ni firstborn wake. Gideon alikuwa na train mtoto wake kupigana vita. Gideon alikuwa ameenda kwa vita na mtoto wake ili mtoto wake ajue kwamba vile vita zinaenda, ili aelewe vile anafaa kupigana. So wakati watu walikuwa wanatestiwa, watu wa uoga, huyo mtoto wake alipita. Wakati watu walikuwa wanatestiwa pale, vile watu wanakunywa maji, huyu mtoto wake anapita. So Biblia inasema kwamba akageukia Jether, na Jether alikuwa ni firstborn wa Gideon. Na let me tell you, watu ambao mko mahali hapa na bado mnatafuta majina, hii ni jina mzuri sana kuita mtoto. Jether means abundance or excellence. Abundance or excellence. Abundance or excellence. Actually, Jether means a remnant. Remnant, mabaki. Jether means to excel. So Gideon, I brief time alijifungua huyu mtoto, alimuita prophetic name. Akamwambia you're going to excel. Akamuita prophetic name ya kwamba you are remnant. Hata wengine wakiuliwa you are remnant. Wewe ni mabaki. Akamuita abundance. Maana alikuwa na prophesy kwa mtoto wake ya kwamba hata waikuwa maskini. Akamwambia kwamba wewe mwenyewe utakuwa tajiri. Akamuita jina prophetic Jether. Jether, by the way. So this name Jether is a prophetic name. Na watu ambao mko mahali hapa, hiyo ni jina unaweza chukua. Na alikuwa ni firstborn wake. So alikuwa ameenda na firstborn wake. Shakara bakanda kwa vita. Anamtrain kupigana vita. So akamgeukia, amekamata Zeba na Zalimuna, akageukia Jether, akamwambia nao Jether, do the necessary, nimekukamatia maadui nao waue. Imagine, alikuwa anataka Jether akuwe na that boldness. Alikuwa anataka Jether right now akuwe na nguvu awaue. Ameshikiwa, anafaa kuua. Jether ameshikiwa, alikuwa ni firstborn wake. Na don't forget, watu wamesoma Old Testament, you understand, kuna vita ya firstborns. Let's agree that. Kwa Old Testament ukisoma Bible kuna vita ya firstborns. In fact, firstborns wengi kwa Old Testament, almost karibu wote, lakini si wote, unakuta kwamba wanang'ang'ana kimaisha, starting from Adam. Firstborn wa Mungu pale amemiss. Angalia mtu kama Kain alimiss. Kain yeye mwenyewe alikuwa anafaa kuwa na double inheritance. Alikuwa anafaa kuwa priest wa familia, manake ma firstborn kwa Bible ni wanafaa kuwa strength of the family, ni wanafaa kuwa priest leaders of the family, ni wanafaa kuongoza familia. Walikuwa wanafaa kupokea double portions kwa Bible. Firstborn, firstborn, firstborn. Na unasikia kwamba ukiangalia from there, there are so many firstborns kwa Bible ambao wametajwa wamemiss. In fact, mpaka firstborns wa Noah, mpaka firstborn wa Noah, firstborn wa Noah ukimwangalia alimiss. Shem ndiye alikuwa ni kama yeye mkubwa, but firstborn akamiss. Ukiangalia the story of Abraham, Abraham was not the firstborn. No. Firstborn yao alikufa before time yake. So unakuta kwamba kwa Bible kuna that story. Even ukiangalia kwa Ibrahim, firstborn alikuwa na Ishmael, alimiss. Angalia mtu kama Isaac, firstborn ni Esau, alimiss. Angalia hata mtu ambaye ni Jacob, firstborn ni Reuben, alimiss. Angalia mtu Joseph, firstborn Manasseh, alimiss.
So ukiangalia Bible, haya mambo yanafuatana kufuatana kwa Bible. Unakuta kwamba kuna firstborns wana miss so many of them. Na unakuta kwamba kwa Bible firstborns shetani anajaribu kuwa attack sana. Alikuwa na wa attack unbelief kwa sababu anajua kwamba hawa watu wamepewa uongozi kwa familia. Na unakuta kwamba wengi wao wamemiss their inheritance. Wengi wao wamemiss hata kuendelea. Unakuta hao wengine wamefanikiwa. So kwa Bible kuna firstborn ambao wamekaliwa kana kwamba shetani ametake advantage. Ni wao walikuwa wametengwa kuwe kuhani. Until the time after wana wa Israeli walikombolewa, wakatolewa from Egypt, Mungu akareverse. Akasema namna gani? Akasema kwamba although nilikuwa nimetenga ya kwamba firstborns wakuwe kuhani, sasa akaweka Walevi, Levites wakuwe kuhani. Na Mungu kuanzia hapo akatangaza akasema kwamba kwa maana nilikuwa nimesema kwamba all firstborns they are mine, kwa maana walikuwa ni wangu. Sasa ili sasa watumike kwa nyumba zenu, lazima muwakomboe. You must redeem the firstborns. So kwa Old Testament kukatangazwa, kwa maana Mungu alikuwa amesema kwamba all firstborns they are mine, alikuwa amesema ni wake. Wakati sasa wao wenyewe walikuwa replaced nao na Levites, wakawa sasa wanakombolewa ili wafanye kazi kwa nyumba, kwa sababu walikuwa ni wa Mungu. Mungu anasema kwamba wao wanatolewa shekeli 5, 5 shekels, ili wakuwe redeemed. And that's why now Old Testament kuna redemption of the firstborns. Kwa nini wanakuwa redeemed? Ni kwa maana Mungu alikuwa amesema ni wake, ni walikuwa wanafaa kutumika kama kuhani. Sikiza nao. Walikuwa wanafaa kutumika kama kuhani, but wakati Walawi waliigizwa kama kuhani nao wakafanyika kwamba lazima wakombolewe nao ili watumike kwa nyumba zao, ili watumike kwa nyumba zao. Mark that. That's why called the Testament now we have redemption of the firstborns. Ma firstborn wanakombolewa, walikuwa wanatolewa shekeli 5. Mtoto akiwa ni firstborn, akiwa ni wa just 30 days, mark this, akiwa ni wa 30 days, babake alikuwa anampeleka kwa kuhani na anabeba shekeli 5, alafu alikuwa anabeba mkate, alikuwa anabeba nyama, na alikuwa anabeba divai, alafu anaita marafiki wanaenda wana celebrate, alafu anapeana shekeli 5 kwa temple as a sign ya kwamba amemredeem. That's the way walikuwa na redeem firstborns. Alikuwa anachukua, kuna nyama ilikuwa inachinjwa, na unisikize, kuna mkate ulikuwa unakuliwa pale, kuna divai ilikuwa wanasherehekea pamoja, walikuwa naitwa pamoja, marafiki unawaita, wana celebrate pamoja, alafu unapea kuhani 5 shekels. Now from there umeredeem firstborn. Na in case mzazi akose kuredeem firstborn akiwa 30 days, then afikishe 13 years, yule firstborn alikuwa anafaa ajiredeem yeye mwenyewe, si mzazi wake tena. No, akifikisha 13 years and above, ni yeye mwenyewe alikuwa anafaa kujiredeem now. Responsibility imetoka kutoka kwa mzazi, ilikuwa inaenda kwa yule mtoto ambaye ni firstborn. So akifikisha 13 years alikuwa anafaa ajiredeem yeye mwenyewe, ajitolee 5 shekels. It was very important. Na unakuta kwamba kuna time even Moses himself alikataa kufanya hivyo, kutahiri mpaka watoto wake, na Mungu akawa serious almost kumuua, but alisaidiwa na Zipora akaua. So kwa Bible kuna firstborns wanakuwa redeemed now ili watumike kwa familia. But now there is a debate ambayo inakuwa in our days, are we supposed to redeem firstborns or not? Stay with me now as I dig deeper hapa kidogo before niende na mahali pale. Maana nakuonyesha kwamba Gideon ana firstborn wake kwa vita. So tumeona kwamba that was a reason. Kuna kazi mingi sana. Siku moja nitakuja hapa na hii topic full ya firstborns. Nikufundisha vile Bible inasema about firstborns. Tuangalie nini Bible inasema about firstborns. Wana apply namna gani kwetu? Tuangalie. Mbona hata Jesus Christ mwenyewe anatuonyesha about kwa parable. Kuna elder son na younger son. Kunaonekana kana kwamba younger son anapokea grace kubwa. Why? Haya mambo tuyachambua. But listen to this. Nimesema Old Testament now walikuwa na tolewa shekeli 5 nao. Kwa maana Mungu alikuwa amesema ni wake. Na ameweka Levites nao watumike kama kuhani. Sasa wanakombolewa nao ili watumike kwa nyumba. Si kwa temple tena, kwa nyumba. But now in the New Testament, follow this. The word redeem means to buy back. To buy back. Walikuwa na mnunua, sasa wanatumika pale with silver shekels. Maanake silver in the Old Testament was a Of redemption. Mark that. But when Jesus Christ alikuja, alikuja kama firstborn. Jesus Christ alikuja kama firstborn. Na akapitia kila, akafuata kila sheria, akatimiza sheria zote za firstborn. Na Jesus Christ kama firstborn akafanya kile ambacho kilikuwa kinafaa kufanywa kama firstborn. Then akamwaga damu yake, damu yake ikatukomboa. So now in the New Testament, nago nifuate, hatutoi pesa to redeem, manake hawezi redeem binadamu na pesa. This now is very sensitive. Hawezi redeem binadamu na pesa. So hawezi sema kwamba Josephine ni my firstborn, nitamtolea 2000 ni mredeem. So inamaanisha kwamba you can buy mtoto wako using money. And I remember Old Testament na mambo yalikuwa yanafanyika pale, alikuwa yanafanyika as shadows. Yalikuwa ni types and shadows. So now in the New Testament you cannot redeem a person with money. Hawezi redeem mtoto wako na pesa. Nataka unisikiza, nataka wewe unifuatilie. So in the New Testament we don't redeem firstborns. Sasa kwanza ni relax hapo kidogo. There is nothing like redeeming firstborns in the New Testament. You cannot buy. Meaning if you can redeem mtu, you don't need Jesus Christ as your redemption. Maana the Bible says Jesus Christ is our redemption. So if you can redeem mtoto wako, hahitaji Jesus. Maana unafaa tu utoe pesa umredeem. That's it. Najua kwamba kile kinafanya hata mafirstborn wafuatwe na mambo mengine hata kifamilia. The only thing, ile issue sasa inaweza toa huyo mtu is only the blood of Jesus. So damu ya Yesu Kristo ilimwagika akatununua na damu yake. Biblia inasema kwamba tumenunuliwa. Tumenunuliwa sasa na damu ya Yesu Kristo. So haujanunuliwa na pesa, haujanunuliwa na damu ya kondoo. Already tumenunuliwa na damu. We have been redeemed by the blood of Jesus. Whether we ni firstborn, whether we ni secondborn, whether we ni thirdborn, whether we ni lastborn, umenunuliwa na damu ya Yesu Kristo. You have been redeemed. Mark that. You have been redeemed now. So you don't need kutoa pesa to be redeemed again. This is a doctrine imetolewa. No, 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 no. No, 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 no. Nataka kuondoa this one. Nataka kuonyesha kile ambacho, by the way. So, ukitumia terminology ya kuredeem, that's a heavy terminology. Maana nimesema kwamba the word to redeem means to buy, to buy, to buy, kununua mtu. Hawezi redeem mtu kwa sababu if unaweza redeem mtu, nataka unisikize, if unaweza redeem mtu now, inamaanisha kwamba you don't need Jesus. And Jesus Christ is our redemption. You don't need Jesus. Very important. He is our redemption. So hawezi, hakuna binadamu anaweza redeem binadamu. No, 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 no. Hakuna pesa inaweza redeem binadamu. Whether ni firstborn or ni lastborn, hakuna pesa zinaweza redeem binadamu. No way. Na tumesema hivi, nisikize. The reason why walikuwa na redeem now, wanawanunua back to their families, ni kwa sababu already walikuwa wanatumika kwa hekalu. Mungu alikuwa amesema ni wangu, wanafaa watumike kwa hekalu. Mark that. Kwa hekalu. So that's why wanawachukua, wanawanunua watumike kwa nyumba zao. But now firstborn wangu sasa hajaitwa kutumika kwa hekalu. So I'm not supposed to buy or to redeem yeye back. But what am I supposed to do? Takonifuata now. What am I supposed to do? What am I supposed to do now? I'm in the book of Proverbs. I'm in the book of Proverbs now, chapter number 22. Wacha kwanza tuondoe this error. We must correct the error. We must understand the deep dispensation we are in. Lazima tuondoe hii kitu ilikuwa inafanyika. How does it apply to us? How does it apply to us? Hata mimi before nikuje kuunderstand mambo mengine nilikuwa nafikiria kwamba Yakobo you can redeem firstborn. But nikuje kuunderstand you cannot redeem firstborn. No, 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 no. Hawezi mnunua. How can you buy back? No, how? Hawezi mnunua. Hawezi mnunua. Mark that. Already damu ya Yesu Kristo imetununua. Imetununua. I know kuna watu ambao wanapenda kuitisha pesa through hiyo agenda. Kuna watu ambao wana pesa kukula watu pesa through that wrong gospel. Maana that's not the gospel of the New Testament.
We have been redeemed already. We have been redeemed already. Karo kanda bakanda. Whether mtoto wako amezaliwa, whether uko na mimba, amelipiwa, amelipiwa hata before azaliwe. So akija anafaa amini kwamba amelipiwa. Nataka tuondoe hapo kwa redemption before tukuje kwa dedication. Kuna tofauti ya redemption and dedication. Kuna tofauti kubwa sana ya redemption and dedication. So angalia nao Proverb 22 verse 6. Na ningetaka tu mtu mmoja aniwekee hapa na Amplified Bible. I know akina Ben Kim, akina nani wako hapa. Niwekee verse 6 na Amplified Bible kidogo, tuisome na Amplified Bible. Wacha tuisome na Amplified Bible kidogo, tuangalie vile Bible inasema Amplified Bible. I know kuna watu wananiambia pastor ni nini, wacha tusome tu Bible pole pole tu, hatuna haraka. Pole pole tu hapa. Wacha tena tusaidiane hapa. Is very very important. Wacha mtu mmoja tu anipostie hapa na Amplified Bible. Tag mtu akuje hapa tuongee mambo ya firstborn kidogo. Wacha tuongee mambo ya firstborn kidogo tafadhali. Wacha tuongee juu ya firstborn kidogo. Tuangalie vile Bible inasema. Very important. Very very important. Very very important. Woo. Thank you, thank you, thank you, Ben Kim. Hebu angalia. Train up a child in the way he should go. Into bracket, in keeping with his individual gift. So ukitrain mtoto unafaa kujua kwamba gift yake ni gani. Umtrain kulingana na gift yake. Nataka unitegee sasa kwa sababu let me surprise you now. Get now. Tafadhali if ume download kwa phone yako, if ume download My Sword Bible, My Sword Bible. Hebu tuende pamoja, angalia kwa Sword Bible, angalia My Sword Bible. Pamoja My Sword Bible, fungua Sword Bible. Are we together, My Sword Bible? If hauja download, download right now. Nige kori, nige kori. Nige kori. Redemption nige kori na Gikuyu. So angalia now, listen to this now. Verse 6. Verse 6. Verse 6. Bible inasema kwamba train up a child in a way. Train, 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 train. Can you see now? If una My Sword Bible, just click that word there, train. Click that word train there. What is the meaning of the word train? The word train there is kanak. Is kanak. Kanak. The word train there in Hebrew is kanak. It is kanak. That word train there means one, it is to train. Two, to dedicate. To discipline. Mark that. The word train there in Proverbs 22, verse number 6. That word train in Hebrew means one, to train, to dedicate, to inaugurate, to discipline, or to initiate. Wacha nirudie. The word train there means one, to train, to dedicate, to inaugurate, to discipline, to initiate. So meaning the word train there means what? To dedicate, to dedicate, to dedicate, to dedicate. Kumaanisha ya kwamba dedication ya mtoto imekubalika. And that's what nataka tuelewane hapa. Hivyo ndivyo Hana alifanya. Wakati Hana alipata firstborn, alimpeleka mahali pale. Thank you. Thank you Ben Kim, umewekea hapo. Angalia hapo kwa Ben Kim. Ben Kim ameweka pale na ameangalia exactly vile inamaanisha mahali pale. So the word train imebeba dedication. So wakati unasema unatrain mtoto wako na haujawahi mdedicate, si kumaanisha kwamba haujamtrain kulingana na Biblia inaanzia na dedication.
Dedication ni part ya kutrain mtoto wako. Wakati una dedicate mtoto ni part ya kutrain mtoto wako. Unamdedicate kwa madhabahu. Na wakati sasa unamdedicate kwa madhabahu, unafanya kama Hana. Unaweza sema kwamba nimempeleka kwa madhabahu, nimebeba hii kitu, hii sacrifice, nimebeba. Not ya kwamba you are redeeming yeye, but unamdedicate kwa madhabahu. Mark that. You are dedicating kwa madhabahu. So now firstborns, they are not supposed to be redeemed. They are supposed to be dedicated. Ariko kuna maroho yanawattack. Ariko kuna madhabahu yanawattack. Wanafaa kuwa dedicated kwa altar. Upeleke your firstborn kwa altar. Useme kwamba yes, I know firstborn wa kwetu wanagojeka. I know firstborn wa kwetu wanakufa. I know firstborn wa kwetu wanafuatwa na madhabahu mabaya. But huyu firstborn wangu Jehovah God amenipea. Nashukuru Bwana kwa ajili ya kile ambacho umefanya. Angalia nao. Hebu tuangalie First Samuel chapter number 1. First Samuel chapter number 1. First Samuel chapter number 1. Tuangalie Hana akienda kudedicate firstborn wake. Angalia sasa Hana vile ambavyo alifanya hapa. First Samuel chapter number 1, First Samuel chapter number 1, the Bible says, angalia now. Verse number 21. Verse number 21. Remember tumesema kwamba redemption, kuredeem mtoto, ulikuwa na mredeem na 30 days. Na 30 days. 30 days. But ukiangalia hapa, Biblia inasema kwamba verse number 24, First Samuel chapter number 1, verse number 24. Verse number 24, Biblia inasema namna gani? Angalia. After he was weaned, after he was weaned, after he was weaned, she took the boy with her after weaning. Wamama understand. Sasa weaning ina start na age gani sasa? After weaning sasa, after kuwean mtoto wake, after kumintroduce now to the solid food, sasa anampeleka wapi? Kwa temple. This is not, nataka unielewe hapa, this is more than redemption ambayo tumeisoma pale. Maana redemption ulikuwa unafaa kumtolea 5 shekels. 5 shekels. But hapa tunasoma Hana haendi kupeleka 5 shekels. No. No, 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 no. Angalia kile ambacho anafanya. The boy with her, young as he was, along with 3 years old bull. Oh, watu wa Bwana King James anasema kwamba bulls tatu. Ng'ombe tatu, bulls tatu. Hana alipeleka mtoto wake firstborn na bulls tatu. Bulls tatu. Fanya mahesabu kana kwamba ni leo. Akumpeleka na 5 shekels ya redemption. Anamdedicate kwa altar. Verse number 24, alitoa 3 bulls, King James. Mark that. I could redeem. Phyllis James, praise God. Alienda na bulls tatu. 3 bulls. 3 bulls. 3 bulls. 3 bulls. 3. Remember redemption uko unapeleka 5 shekels. 5 shekels ni pesa kidogo. Ukifanya mahesabu na pesa siku leo haijafika 30 shillings, haijafika 50 bob. Haijafika 50 bob by the way. If ulisema kwamba una redeem haikuwa inafika. But I believe 5 5. I believe 5 5. I believe because it was that's by the way, a bit that's it. 6 months. 6 months. 6 months. Alimpeleka na 6 months. So this was not redemption. Manake redemption, kuredeem mtoto ulikuwa unafaa kumpeleka na 1 month. That's it. Huyo anampeleka na 6 months. Na kile ambacho anatoa hapa si kile kinatolewa kwa redemption. Manake redemption is only 5 shekels. Why 5? Why 5? Why 5? 5 is a number of grace. 5 is a number of grace. So it was a prophetic kwamba kile ambacho kinaweza kukomboa is the grace of God. Kile ambacho kinaweza kukomboa firstborn is the grace of God. That's what alikuwa anatoa 5 shekels. But hapa Hana nao anaenda na dedication, anaenda kudedicate mtoto kwa altar. Anadedicate mtoto kwa altar. Na anaenda na 3 bulls. Hata hajaambiwa aende na hizo, ni amejiamulia kwa moyo wake, akaenda na 3 bulls. Si mara moja mimi nimededicate mtoto wangu. Even this morning today, God told me, dedicate your marriage again. I did it this morning. Before near the church, I did it. Mungu aliniambia kwamba angalia pastor fulani, Take kitu fulani, dedicate your door. Na nilifanya hivyo, nikasema kwamba hiyo church I want to support hiyo kanisa. Na Mungu akaniambia kwamba what are you doing now? You are dedicating your marriage mpaka dua yako. I did it. I dedicated again. Sikuambiwa, niliambiwa na mtu. Mungu aliweka, aliniconvince ndani yangu this morning. Leo I did it. Na huwa nafanya mara mingi sana. Mlimwambia nangoja birthday ya mtoto wangu. Namtolea sacrifice. Not out of fear, by faith. So hapa natoa 3 bulls. Follow me closely. 3 bulls. An ephah of flour. Ephah of flour. Ephah. Ephah of flour. Ephah. Lita 22 liters za unga. Anampelekea nani? Samueli. Angalia, the anasema kwamba and a skin of wine and brought him to the house of the Lord at Shiloh. Biblia inasema kwamba akasacrifice mahali pale. That's it. Meaning unaweza dedicate your firstborn, but you cannot redeem your firstborn. Maanake in the New Testament, redemption is only through the blood of Jesus Christ. That's it. Old Testament wangeredeem na pesa. But New Testament is only the blood. But you can dedicate your firstborn. Unasema kwamba nina firstborn now, Mungu amenibariki na firstborn, oh God. Firstborn ni my strength. Ana mambo mingi sana ametajwa na dedicate kwa altar. Unaenda kwa altar unamdedicate. Kile Mungu atakusaidia kumtolea unamtolea firstborn. Una dedicate kwa altar. Dedication is biblical. Dedication even kwa time ya Jesus it was there. That's what Jesus said namna gani? Wacheni watoto waje kwangu. But firstborn unaweza mdedicate. Magi Magi anastuka. Anauliza mbona hii verse inasema hivyo? Ukiangalia NIV inasema hivyo. Then the same same NIV, angalia verse number 24. Mahali kuna bull, kuna kai kameandikwa pale chini. Angalia footnote. Footnote imeelezea ni 3 bulls. Angalia footnote pale. Ukiangalia hapa kwa watu ambao na NIV inasema kwamba 3 years old bull. NIV, but still kuna kai pale juu. Kai pale, kai pale juu, kaangalia kwa footnote. Ukiangalia kwa footnote hapa utaona kale kai kanasema kwamba 3 bulls. 3 bulls. 3 bulls. So ni 3 bulls zilikuwa za miaka tatu tatu. Miaka tatu tatu. So that's what you're supposed to do. Me, I always do that kwa watoto wangu. By the way, for your information. Ay, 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 ay. Now, wacheni tuongee hapa. Wacheni tuongee hapa. Mtoto wako vile Mungu atakudirect, unaweza mdedicate that time na umdedicate mpaka tena. No problem. But unafaa umdedicate, kuna ile kumdedicate. But unaweza kaa hivyo sema kwamba God, I want just kutoa hii kwa ajili ya watoto wangu. No problem with that. No problem with that. Me, I always do it each and every time. Nasikia kwamba nimehimizika ndani yangu. Anytime nasikia kwamba nimehimizika. Na nimesema I do it kila time ya birthday ya mtoto wangu. I do it. At the beginning of the year, nikitoa first fruit. At the beginning of the year, I also do it. That's it. Sasa nangoja birthday ya mtoto wangu next month. Nimeweka sacrifice, nitatolea mtoto wangu. Naipeana kwa hekalu. Inafanya kazi ya Mungu mahali pale. Hiyo tu naipeana kwa ajili ya mtoto wangu. Baba ni asante, maana amefikisha mwaka mwingine mumwinua. The same case surprise kila time tuna anniversary ya wedding yetu. Anniversary ya marriage yetu still nafanya hivyo. Nangoja anniversary yetu December. Nangoja naenda still again natoa sacrifice. Maana nimeelewa siri ya kufanya hivyo. Not ya kwamba I'm being forced to do it. No. Through revelation. Maana nisema kwamba hakuna kitu kina impact kama revelation. So unasikiza, if you're firstborn, you can dedicate yourself, there is no problem. Hakuna time ati unasema kwamba ati unaweza dedicate tu ukiwa na new covenant hatujafungwa na hiyo. New covenant you can do it anytime unasikia kwamba you feel like doing it. James Gando, can you hear this now? That's it. Magibagi anasema kwamba ameelewa sasa. Hivyo ndivyo tunafaa kuenda sana. Nimesema kwamba kwa sababu tumeguziwa hapa firstborn.
Amina, hatutasema kwamba nataka tuelewane hapa. Mimi sijasema ati ya kwamba ukienda kudedicate mtoto wako uende na 3 bulls, eh? Nimepeana mfano. Hana alienda kulingana na uwezo wake. Mark that. Ni kulingana na uwezo wake, kwa sababu kuna mtu ambaye hata anaweza zaidi. Yes, I have seen watu ambao wamefanya hivyo hata zaidi beyond that. I remember kuna mtu mwingine alinipigia, walienda kucelebrate birthday ya baba yao. Wakasema kwamba kwa sababu baba yao amebarikiwa, I don't know kana kwamba ako hapo au si hapa, I don't know kana kwamba ni hapo ni wapi. Akaniambia kwa sababu by the way, remember ya kwamba wanaenda ni kwa church. Huh? Imagine. So listen to this. Kile ambacho kinanijenga na kinanifurahisha. Aliniambia kwamba aliona kwamba baba yao sijui amefikisha 70 years. 70 years. 70 years. Wakasema kwamba kila mwaka wa baba yao watashukuru Mungu na 1000. Ni wao waliamua hivyo, watu wa familia. So wakaenda kwa church na wakatolea baba yao 70,000. 70,000. Walimtolea 70,000. Wakasema kwamba wanaambia God thank you kwa mahali baba yao amefika 70 years. Wakaenda wakapeana 70,000 kwa ajili ya baba yao kufikisha 70 years. Watu wa familia, watoto wake wakusanyika pamoja, wakasema hivyo, wakaenda kwa kanisa mahali wanasoma, wakapeana hiyo. That is. So hakuna mahali ati umetengewa kwamba it is 3 bulls. No. Unaweza enda mpaka na 5 bulls. Na si kusema ati uende na ng'ombe. No, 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 no. That's it. Unaweza sema kwamba mimi kile Mungu ameniwezesha niko na hii. Dedicate that one. Furthermore, that's not the end. That's not the end. Ni kama marriage. Tunafanya hivyo kila time. Ni kulingana na urito. That is kulingana na urito. So I believe issue ya my firstborn tumemalizana nayo. If ya issue ya firstborn tumemalizana nayo. Na tuliona kwa Old Testament if umefikisha more than 13 years mama yako hakuwa anakutolea, ni wewe mwenyewe ulikuwa unafanya hiyo. So I believe the same case applies to this. Mi sahi nimerealize mambo mengi sana. Sikuwa na understand those days. Na hakuna kitu kizuri kama wakati unafanya kitu out of revelation. Nasema kwamba niko na firstborn wangu na mdedicate. Me am a firstborn. Father, thank you firstborn, oh God. This is my dedication kwa altar. This is my dedication kwa altar. As simple as that. Oh. Somebody watching us from Ethiopia. God bless you. So, nataka tuendelee vizuri sana. I know kila mtu ameunderstand mpaka hapo. Manake ni vyema sana, sitaki mtu aache amehang. I believe kila mtu ameunderstand hapo now. Kila mtu ameelewa hapo. Wacha nione confirmation watu kama watano as we continue now. Very, very important. Very, very important. Very, very important. Oh, Lucy Jogo anasema kwamba okay, hapo ameshika kabisa. Can I see watu kadhaa bwana anaambia kwamba pastor hapo hata mimi nimeelewa. Let me see watu ambao wameelewa kile ambacho tumesoma hapa. Thank you. Joki Dogo anasema kwamba umepeta. Names anasema kwamba pamoja sana. Wow, thank you. Hapo sawa kabisa. Sarah amesema kwamba ume understand at least. Oh my God. Sylvia anasema sawa sawa. At least tumeelewa sasa. Tumeelewa. Kila mtu ameunderstand hapo, ameelewa kile ambacho kinaendelea at least hapo. That's good. That's good now. Oh, Betty Rogo ni firstborn. Wow. I like that. I like that. Ni firstborn, yeah. That's nice. So let's now go deeper now. Let's go now deeper. So tuko pale in the book of Judges. Mwanangu nini anasema kwamba hiyo ameielewa kabisa. So let's continue now. Let's continue hapa. So ukisoma kwa Bible, kile kinanijenga, it is Gideon. Gideon alienda vita na firstborn wake. So alikuwa na train firstborn kupigana vita. That's it. Alikuwa na train firstborn kupigana vita. So akienda kwa vita, anamtrain kwa vita. Na akakamata Zeba na Zalimuna akamwambia kwamba nao kill them now, nimekushikia waue. But Biblia inasema hivi nao, angalia nao. Biblia inasema kwamba verse number 20 now, verse number 20. Naona watu wengi sana wameelewa. Nimeona kwamba hapa nina mafirstborn wengi sana.
Mafirstborn tuko na wengi sana. Angalia verse number 20. Turning to Jether. Like Bible alikuwa first he said, "Kill them, kill them, kill them." But inanistua. Binasema kwamba but Jether did not draw his sword. So Jether ameenda kwa vita pamoja na babake. Alikuwa kati ya watu ambao ni 300. Wameenda wamekamata maadui. Babake anataka sasa Jether sasa aingie kwa vita na auwe hawa maadui. Akamwona baba, baba ua, baba anamwambia kill kama firstborn. But firstborn anauoga. It is my prayer. Kama firstborn akutakuwa na mafirstborn wa uoga, kwa sababu firstborn akiwa na uoga, what about hawa wengine? Anybody bana nisikiza and you're firstborn, get out of fear. Jether amepewa opportunity, wachajulikane, but Jether anauoga. Akakataa kutoa ile sword yake. Alikuwa na upanga, bali aliogopa kutoa upanga. Amebeba upanga, bali anaogopa kutoa upanga. Tonight imekuja kutangaza sisi ambao unanisikiza hapa. Kuna watu wengi sana wako Jether. They are born to excel. They are born kama remnant, but wanaogopa kutumia neno la Bwana. You have the sword. Can I tell you, you have the sword. Use your sword. Tumia upanga wako. Can I tell you once again? Tumia upanga wako. Jether na upanga. Anafaa utumie kuua maadui. Use now the word of God to silence magonjwa. Use the word of God to silence all enemies. Use the word of God to silence wale maadui. Manake word inakuambia wewe ni nani. Through the word of God unajijua. Shakara mazako vasana. Jether na upanga, bana naogopa kutoa upanga wake. Usiogopa kutumia neno la Bwana. Declare the word of God. Declare who you are. Declare the victory of God. Biblia inasema kwamba aliogopa, akaogopa. Not only that, akajiona yeye mwenyewe still ni mchanga. Biblia inasema kwamba akajiona yeye ni young, akajiona ni mchanga. Babake anataka kumtrain kupigana vita, but yeye hataki kuingia kwa vita. Na because of this, alimiss opportunity yake. Because of this, Jether hajatajwa mahali pengine kwa Bible. Alisahaulika. Alisahaulika. Alikuwa na opportunity, but alisahaulika. Gideon alikuwa anataka kumtrain, but firstborn alifail. Firstborn akafail. For information, I'm going to show you ya kwamba kwa Gideon watoto wake wote walikuja kuuliwa, 69 of them. Only mmoja ambaye alikuja kuokoka, yule ambaye aliescape was only Jotham, na alikuwa last born. So last born yeye alibaki. First born wakati alimisa hapa alikuja kuuliwa baadaye, manake aliogopa, akuonyeshwa, alikuwa anataka kuonyeshwa kuingia kwa vita, akafail kwa vita, akamiss the assignment. Yeye angesimama pale. Gideon alikuwa anaelewa kwamba after yeye ndiye ataingia Jether. That's why alikuwa anataka kumtrain kuingia kwenye position ya vita. But akaibisha babake. Akaibisha babake. Imagine all 300, wale wengine wako hapo 299. Remember Zeba na Zalmuna wako pale wanaangalia, huyu ako na upanga na atoe na waue. But aliogopa, kaangalia yeye mwenyewe akaona ni mchanga. Usiangalie the way you are. Baba anaweza kutumia the way you are. Use your sword. Tumia upanga wako. Wakati kuna magonjwa, tumia upanga wako. Wakati kuna issues kali sana, tumia upanga wako. Use your sword. Angalia vile Bible inasema. Verse number 21, Zeba na Zalmuna said, "Come, do it yourself." In fact, maadui wanaambia Gideon, Gideon, mtoto wako ameshindwa, come do it yourself. Kuja utuue wewe mwenyewe. Then wakatangaza na maadui wanasema namna gani? As is the man, so is his strength. Vile mtu alivyo ndivyo nguvu ziko. Oh. Moragoria nasuka kwamba nimesema Gideon. Gideon alikuwa na watoto 70. Gideon hakuwa mchezo. Hakuwa mchezo by the way. Hakuwa mchezo. So imagine here now. Ameshindwa kuua. Then Zeba na Zalmuna akamwambia Gideon, Gideon now, Gideon now, Gideon now. Do yourself. Kuja utuue. Mtoto wako ameshindwa, firstborn. Wakati alishindwa hapo, that was the opportunity ya maisha. Jether alimiss. From there akasahaulika. Kuna opportunity zingine zinakuja, zitumie vizuri sana. Kuna opportunity utapewa na your father. Don't miss your opportunity.
That's it. Kila mtu ana opportunity yake ya greatness. Ilikuwa ni opportunity kubwa sana ya Jephthah kutambulikana. But akamiss opportunity amepewa na babake. How many people listening to me wamemiss opportunity wamepewa? Just kwa maana wanajiangalia vile walivyo na wanaogopa. Listen to this now. Biblia inasema namna gani? So Gideon stepped forward, killed them and took the ornaments of their camels' neck. Imagine. Gideon aka step forward na akawaua. Akaua Zeba na Zalimuna. Jephthah alikuwa na opportunity amepewa na babake. But hakuitumia vizuri. Hakuitumia vile alikuwa anafaa kuitumia. Now from there, nataka unitege now, manake this one is very important. Verse number 22, the Bible says, the Israelites said to Gideon now, after that victory. So ameaccomplish ile kazi yake alikuwa amepewa. Nataka unisikize. Ulikumbuka aliitwa na Mungu auwe akomboe wana wa Israeli from Midianite. Na right now ameua wale wafalme wawili ambao amewafinyilia. Meaning amemaliza kazi yake ambayo alikuwa amepewa. Amemaliza ile assignment alikuwa amepewa. Alikuwa ameamua kwamba kazi yake ni kuwakomboa kutoka Midianite. Na already right now mahali tumesoma amewakomboa kutoka kwa Midianite. Meaning alianzia na amemaliza. It is my prayer. Kile ambacho umeanzia utamaliza in the name of Jesus. Ili assignment umepewa imalize hapa. Ili tukienda juu mbinguni kulipwa, unasema kwamba Mungu ulinipea hii assignment imemaliza. Ulipewa kwa Sunday school, maliza kwa Sunday school. Ulipewa kwa praise and worship, maliza mahali pale. Umepewa assignment kama intercessor, maliza assignment yako. Kuna watu wengi sana wanatokea katikati. Mungu amekupea, kuna watu ambao kwa church wanasimamishwa kwa church kama pillars. Mungu amekuinua kama pillar kwa kanisa. Ni una support that church. Maana kuna watu ambao wana grace ya kutoa. Read in the Bible. It is a gift. Kuna watu ambao hawana grace ya kutoa. Giving is a gift. It is a gift. Romans 12. Biblia inasema kuna watu ambao wamepewa hiyo grace. Kuna watu ambao wanasaidia maskini. Kuna watu ambao wana support even pastor na their bishop, maanake they are called for that. Maliza your assignment. Gideon ameua watu ambao waliitiwa kuua. Amemaliza assignment ambayo amepewa. It is my prayer today. Ile assignment umepewa utamaliza. Ile kazi umepewa, ile gift umepewa itafanya kazi vile kunafaa. Ile talanta umepewa utamaliza. Ili tukifika juu mbinguni utalipwa. Kuna watu ambao heaven wataulizwa, mbona ulizika talanta yako? Mbona ulipewa kazi ukatoroka kwa church ukaogopa? Kuna watu wanaogopa vile members watasema. No, kile Mungu amekuitia kufanya fanya. Don't be afraid of members of the church. Maanake si kila mtu atakupenda. Fanya kile ambacho umeitiwa. Usiangalie watu wengine kana kwamba wanafanya. No, it is you, you are called alone. Ni wewe umeitwa na Jehovah to do it. Gideon amemaliza kile ambacho ameitiwa. May you finish strong in the name of our Lord Jesus Christ. May you finish strong in the name of Jesus. Kila mtu ambaye ananisikiza hapa na wale watakuja kunisikiza baadaye, kila mtu kuna ile kazi amepewa. Let me ask you, do you know your assignment in the church? Do you know assignment mpaka hapa? We have been commissioned. Na tukifika juu mbinguni utaulizwa, jo kidogo hii kazi nilikupea umemaliza? Jude umemaliza? Veso umemaliza? Kama umemaliza, Peter umemaliza, utaulizwa kana kwamba umemaliza. May you complete the assignment. Usikwamie katikati. Hata mambo yakiwa magumu, you have the grace of God. Move forward, be bold. Maliza kile ambacho umeitiwa. If you are an intercessor, hata pepo zikijaribu kuja usiku, continue. God is with you and God is in you. You're going to make it in the name of the Lord Jesus Christ. Gideon akamaliza kile ambacho aliitiwa. Kaua maadui na akamaliza. But now there is a problem. Hakuna kitu kibaya kama wakati umeenjoy the victory. Maana out of the victory ali mess up. Gideon ni mzuri sana. Tunaona anasikiza kutoka kwa Mungu, ananenewa na Mungu. But after victory now, taka unitegene unisikize hapa. Angalia hii verse tunaisoma, inasema kwamba verse number 22. The Israelites said to Gideon, after such a great victory, Israelite wakaenda kwa Gideon na kuuliza Gideon, Gideon, rule over us. Rule over us. Tutawale sasa. Tutawale sasa. Tutawale sasa.
Tunataka ni wewe unatutawala. Gideon akaambiwa watawale. Wakaambiwa namna gani? Your son, nisikize, rule over us, you, your son and your grandson, because you have saved us out of the hand of Midian. No, this is a problem ilitokea. Watu hawakuona ni Mungu amewakomboa, waliona ni Gideon amewakomboa. Mungu alitumia Gideon kuwakomboa. So victory imeletwa na Mungu, but they saw Gideon. Wanasema ni wewe umetukomboa. It was not Gideon. It was God through Gideon. It was not about Gideon. It was God through Gideon. Wakaenda kuambia Gideon, wewe tutawale, kuwa mfalme. Watoto wako, hata watoto wako wakuwa wafalme. Hata your grandson wakuwa wafalme. Wacha tu lineage yako itutawale. Tunataka wewe ukuwe kiongozi yetu, kuwa kama mfalme wetu sasa, maana umetukomboa. Gideon alikuwa na uwezo wa kuambia, it's not about me, it is about God. It's about God. Now listen to this. Listen to this now. This one is very sensitive. Angalia verse number 23 vile Gideon aliwaambia. But Gideon told them, I will not rule over you, nor will my son rule over you. The Lord will rule over you. I like that. I like that. The Lord will rule over you. Kama kwamba si mimi nitamtawala, ni Mungu atamtawala. It is not about me. It is about God. But hapa kuna problem, nitakuja kuonyesha mahali problem iko, sababu ukisikia Gideon anaongea hivyo unaweza fikiria kwamba anamaanisha, but there was a problem. Na the reason why anasema there was a problem, manake wakati alipata ushindi mkubwa sana, alienda na akapata concubine na hapo mmoja ambaye amepata victory, kaenda akatafuta ka msichana na hapo akaenda Shechem akatafuta ka msichana, akapata mimba na akapata mtoto. Yule firstborn mtoto alipata akamuita Abimelech. Abimelech means my father is a king. How comes alimpea that name? Amekataa kuwa king, but akaita mtoto wake my father is a king. So amekataa nje, but still ndani yake anataka kile kiti cha ufalme. That's the thing. Akamwambia hapa ni Mungu. Hiyo statement ni ya nguvu sana. Ni Mungu atamtawala. Na mimi is my prayer niseme kwamba ni Mungu atatawala ndoa yako. Ni Mungu atatawala biashara yako. Ni Mungu atatawala maisha yako. It is about God ambaye atatawala maisha yako. It is not about people. It is about God ambaye atatawala maisha yako. Gideon akasema kwamba sio mimi nitamtawala, hata si mtoto wangu. It is about God ndiye atatawala maisha yenu. But now listen to this. But verse number 24 akasema kwamba, and he said, I do have one request. Akawa request. Akawa request kitu kimoja, ya kwamba that each of you give me an earring from your share of the plunder. Maana wamepigana, wamepata ile mali sasa. Kuna earrings wamepata kutoka kwa Midianite. Gideon akasema kwamba nisaidieni those earrings, nipeeni those earrings. Nipeeni those earrings now. I have that request. The spoil mmepata, nipeeni sasa. Inasema kwamba it was the custom of the Israelite to wear gold earrings. Next verse, they answered, we will be glad to give them. So they spread out a garment, and each man threw a ring from his brother unto it. Wakampea zile earrings walikuwa nazo. Gideon akawaitisha those earrings na akapewa. So now the question, ni nini hii? Mbona Gideon anaitisha those earrings? Ni za nini? Kazi ya those earrings ni gani? This is a mistake alimake wakati anamalizia. Inasema hivi, the weight of the gold rings he asked for came to 1,700 shekels, not counting the ornaments, the pendants, and the purple garment worn by the kings of Midian, or the chains that were on their camels' necks. Now listen to this. Verse number 27, Mark verse number 27. Gideon made a god. Gideon made the god into an ephod, which he placed in Ophrah, his town.
All Israel prostituted themselves by worshiping it there, and it became a snare to Gideon and his family. Gideon amepigana vita, ameshinda nao, but kuna earrings wamepokonya kina Midianite. Those earrings akaitisha wale maskari, wale watu ambao walikuwa wameenda vita na wao, akawaitisha wakampea. Then akatengeneza an ephod. Ephod ni nguo ilikuwa inavaliwa na priest mwenyewe, high priest alikuwa anavaa ephod. Na kwenye ephod hapa kwenye kifua palikuwa na Urim na Thummim. Hapa kwenye kifua Urim na Thummim, palikuwa na breastplate. Breastplate ilikuwa inawekwa juu ya ephod. Na hapa palikuwa na tumawe tulikuwa tunaitwa onyx. Hapa kamoja na hapa kamoja. So ilikuwa inafaa kutengenezwa ilikuwa ya blue, kuna colors ilikuwa inafaa kutengenezwa. Na ilikuwa inatengenezwa hivyo. Bali yeye alitengeneza akaiweka pale altar. Akaiweka kama idol, akaiweka kama mtongo. Then the Bible says what? Wana wa Israeli wakakaa kana kwamba wanaiabudu na ikawa ni snare. Angalia kwa Bible inasema kwamba ni snare kwa Gideon na familia yake. So alimalizia vizuri, alianzia vizuri sana akamalizia vibaya. Manake alitengeneza an ephod kama mfano, kama idol. Then ukawa sasa ni snare kwa familia. It is my prayer ya kwamba hautamalizia vibaya, uache familia yako na vita. It is my prayer, hautamalizia vibaya, uache watoto wako wakigombana. It was a snare to the family of Gideon. Amemalizia vibaya sana, ameachia familia yake mtego. Ephod ametengeneza, na ephod haikuwa inatengenezwa na kila mtu. Ephod ilikuwa ni high priest. Mbona yeye mwenyewe ametengeneza ephod na gold na imeiweka pale kwao. Na remember, alivunja madhabahu ya kwao, idol za kwao, alivunja altar za kwao. But Gideon akimalizia ametengeneza an ephod inakaa idol. Then alikuwa amekomboa familia, but ameiletea mtego. Amekomboa, but ameletea familia mtego. Gideon, oh my. Gideon, oh my. Gideon, why this? Why this? I don't know ni nini ilimuingia. I don't know ni nini ilimanipulate. But I believe shetani ilimanipulate. Akawa manipulated na Satan. Akatengeneza an ephod, akaiweka kwao, akaiweka mahali wana wa Israeli wakakaa na kwamba wanaenda kuiabudu. Ikawa ni snare kwa nyumba yake. It is my prayer, hautafanya kitu kikuwe snare kwa your family na watoto wako. It is my prayer ya kwamba hautaanzia vizuri sana kama mzee, hautaanzia vizuri sana kama mama, umalizie na kuleta mtego kwa watoto wako, na kuleta mtego kwa biashara yako, na kuleta mtego kwa ndoa yako. It is my prayer. It is my prayer. Alikuwa ameanza vizuri sana, mara amemalizia vibaya sana. Vibaya sana. Oh my, Gideon, why now? Why now, Gideon? Umefanya kazi ili umepoa vizuri sana. Wakati umepoa victory, umefanya kitu kibaya sana. Na watu wengi wana feel wakati Mungu amewainua, wanajiinua. Wakati Mungu amekupea pesa, wanasahau mahali Mungu amewatoa. Why Gideon now? Why Gideon now? Let me tell you, it is my prayer, kwa sababu wewe umenifuatilia hapa. I know Mungu anakupeleka mbali. I know Mungu anakupigania vita. I know una shida zile vita. I know wachawi hawana nguvu. Wakati Mungu atakupea victory, it is my prayer, hautasahau mahali Mungu amekutoa. It is my prayer. Baba akupea hiyo ndoa, hautasahau mahali Mungu amekutoa. It is my prayer. Baba akikupea kampuni mingi, hautasahau mahali Mungu atakutoa. After victory, Gideon alipotea. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto. Kĩrĩkĩrĩro. Na let me tell you, Biblia inasema kwamba ni mtego kwa nyumba yake. I'm going to show you. I'm going to show you something about it very, very important now. Na itakustua. Itakustua juu ya Gideon. Ameachia nyumba yake mtego. Yeye mwenyewe amefanya kitu Amefunga tu nyumba yake. This is my prayer. Haya ni maombi yangu kwako. Haya ndiyo maombi yangu kwangu. Ni nini kiliingia Gideon? Ni nini kiliingia Gideon? Akasahau mahali Mungu alimtoa, mahali alikuwa amejificha wa Midian. Akasahau Mungu ambaye amempigania vita kwa hawa wafalme. Akaweka effort, ikawa mtego kwake na kwa wana wa Israeli mpaka familia yake. Now listen to this now. Verse number 28, the Bible says, thus Midian were subdued before Israel and did not raise its head again. During Gideon's lifetime, the land enjoyed peace for 40 years. Yani Mungu alimpea victory juu ya Midianite, hawakuinua kichwa tena. Kwa sababu Mungu akikupea victory, kile kilikuwa kinainua kichwa hakiwezi inua kichwa tena. It is my prayer. It is my prayer. Kile ambacho una defeat hakitawainua kichwa tena. Madhabahu umedefeat hayatainua kichwa tena. Magonjwa umedefeat hayatainua kichwa tena. I like that. Wa Midianite hakuna mtu ambaye aliinua kichwa tena. Hakuna, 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 hakuna. Yani walichapwa. Gideon alipewa victory. Wa Midianite hakuna mtu ambaye aliinua kichwa tena. Wote. Wacha nikuonyeshe sasa. Nataka unitegee. Na kukawa na rest for 40 good years. 40, si mchezo. Si mchezo. Wakaenjoy peace. Peace for 40 years is not a joke. Peace for 40 years. If we enjoy peace for 40 years, meaning your marriage can enjoy peace even for 80 years. That's it. But ukiangalia time ya Ehud, I like this. Woo, ukiangalia time ya Ehud, in Judges chapter number 3 and verse number that, the Bible says that that day Moab was made subject to Israel, and the land had peace for 80 years. So time ya Ehud, unity. They enjoyed peace for 80 years. Hapa time ya Gideon, the land may enjoy peace for 40 years. Meaning, peace unaweza enjoy peace for even 120 years. It is my prayer today. May you enjoy the peace of God for 100 years. For your lifetime. But I like this. Biblia inasema kwa as long as Gideon alikuwa hai, wa Midian hawangeinua kichwa. The land enjoyed peace. As long as uko hai, na hata ukitoka ukimaliza assignment yako, nataka nitangaza kile ambacho una defeat, hakitawahi inua kichwa tena. Your family will enjoy peace because of the victory of God in the name of Jesus. May you enjoy the peace of God now. May your business enjoy peace. May your parents enjoy peace. The land enjoyed peace for 40 years. May you enjoy the peace of God now. May you enjoy the peace of God in your life. Listen to this. Listen to this. Listen to this. Verse number 29, the Bible says, Jerubbaal, son of Joash, huyo ni Gideon, went back home to live. Jerubbaal after victory, akaenda nyumbani kuishi nao. Ameserve purpose of God kwa generation yake. Amerudi nyumbani. But now, verse 30, verse 30, verse 30, verse 30, verse 30, verse 30 now. Kila mtu ambaye ananisikiza hapa, verse 30, verse 30. The Bible says, verse 30, he had 70 sons of his own. 70 sons Of his own, for he had many wives. Many wives. Many wives. That's a blunder now. Gideon wakati alipewa victory, aliona kwamba the only way out. Akaona, unajua, you see now, wadada ni wazuri sana. But anointing ina attract wadada sana. Anointing. Anointing ina attract wadada, niulize nitakwambia. Anointing inavuruta wadada. Kwanza wadada wakiona brother. Brother ikiwa inatumiwa na Mungu sana, utakuta kwamba wadada wanakuwa attracted na mafuta. So I believe Gideon aliona kwamba hawa mama anakuwa attracted na mafuta yangu. Badala ya kutumia wisdom, akajua kwamba the only way ni kuwaoa tu, akaoa bibi wengi, akaoa bibi wengi. Akawaoa, akawaoa. Na Biblia inasema kwamba mfalme, kiongozi. Biblia inasema kiongozi hafai kuoa bibi wengi. Case closed. It is in the Bible, Deuteronomy. Kiongozi hafai kuoa bibi wengi. Hivyo ndivyo Biblia inasema. But Gideon akaoa bibi wengi. Remember Solomon, he was led astray na wale wanawake wengi sana ambao walioa. Walimpeleka njia kwamba, and I believe even Gideon, hawa mama wengi alioa walimfanya potoke kabisa. Aliye nyumbani kwenda kukaa pale na wanawake wale kuenjoy wale wa mama na kupata watoto na wao, maanake amemaliza assignment yake. Wale ambao mnasikiza hapa, tosheka na moja, tosheka na moja, tosheka na moja, tosheka na moja. Tosheka na moja. That's it. Now listen to this now. Listen to this. Angalia blood amemake. Ni after victory haya mambo. Gideon ameenda kujienjoy. Anajienjoy na bibi wengi. Nani imemwambia wewe bibi wengi? Na tulisoma hapa na Deuteronomy 17. Kiongozi hafai kuwa bibi wengi. In the Garden of Eden, Mungu hakupea Adam bibi wawili. Angalia next verse. The Bible says, verse 31, angalia verse number 31. Thank you, thank you, Felix. But the king must not acquire many horses for himself or send the people back to Egypt. Verse 17, that's 8. Hafai kuwa bibi wengi. Na nikamsomea Proverb 31. Proverb 31, vile Bible inasema. Biblia inasema kwamba wanaume wasipoteze nguvu zao na wanawake. Maanake wakati unaoa wamama wengi unapoteza nguvu zako tu. Na Biblia inasema kwamba haufai kupoteza nguvu zako wanawake. That's it. Uliza Samson. The guy was anointed. Akienda mahali anapata dada. Brother alikuwa anointed but alikuwa na problem na marriage. If kuna mtu ambaye alikuwa na problem na marriage na Samson. Samson alikuwa nguvu za Mungu pako alikuwa anamshukia. Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu yake. Brother. Hey, hey. Simba anararua simba. Anaenda kwa Wafilisti anawaua. That's it, brother. But alikuwa na problem na wadada. Brother alikuwa na problem ya hasira. Samson alikuwa na problem ya hasira. Maana time alienda after wedding yake, after wedding yake. Alikasirika. Kile ambacho alifanya akasirika. Na imagine wedding yake, ako kwa wedding na ako na best man na amefanya wedding, badala achukue mtu wake wa honeymoon. Badala achukue mtu wake wa honeymoon akamwacha. Best man akashindwa seriously. Yaani no utige dada tena haha. Aliacha dada wamefanya wedding akamwacha. Best man alikuwa anatamani huyu sister. Alikuwa na best but still anatamani huyu dada wa Samson. Samson wakati aliacha dada na ameenda. Dada na expect to honeymoon. Akiwa na hasira zake, ana mafuta but still ana hasira. Father in law akaona kwamba siwezi kaa na mtu wa hasira hivi. Kaita yule dada, kamwambia best man. So now the issue is, kwani best man hakuwa na mtu? Best man alichukua mpaka huyo Kaenda. Yani Samson amefanya wedding but bibi akachukuliwa na mtu mwingine. Imagine. Is my prayer. Yote ananisikiza. Mtu wako hata kuwa enjoyed na mtu mwingine in the name of Jesus Christ. Even your husband, I cancel it. Atakuwa enjoyed na mtu mwingine. Na akijaribu hakuna, inaisha nguvu, inaisha nguvu. Sarah, read your Bible. Read your Bible. Samson alikuwa na problem ya marriage. Aliporudi akaja na mbuzi apewe bibi yake. Father akamwambia kwamba niliona haumtaki nikapea mtu mwingine. Read your Bible. From there akaenda kwa mwingine, hakuwa na stira, akakutana na Delila. Samson alikufa single. Si ati kwamba hakuwa anawapata, no. But alikufa bila bibi. In fact, alikufa bila mtoto. Bible haijasema juu ya mtoto wake. Kufa bila mtoto. Kufa bila mtoto. Problem ya marriage. Imagine. So Gideon ameoa bibi wengi. Then not only kuwa bibi wengi. Gideon. Not only that alikuwa na wanawake wengi sana, but still alikuwa na kadhuria. Alikuwa na kadhuria pale. Alikuwa na kadhuria. Alikuwa na concubine. Amemweka kando. Eh? Wakati wa mama hawajafurahia, wakati wa mama wako wameweka face ya kazi. Sasa anaenda kwa kadhuria, concubine, ameweka concubine kando. So Gideon still alikuwa na concubine, ameweka mahali, amekaweka mahali ka concubine. Biblia inasema, angalia verse number 31, Bible says his concubine who lived in Shechem. Yaani anaenda kwa Midian na panda wanawake. Unakuta kwamba Thika ako na mtoto. Murang'a ako na mtoto. Unakuta kwamba Nakuru ako na wawili. Mombasa ako na watatu. Unakuta kwamba wapi kwingine, eh? Hata time alienda US aliacha mmoja pale. Time alipitia Namibia aliacha mmoja mahali pale. So Gideon alikuwa anaenda hivyo, ameenda mpaka Shechem. Shechem na akapata pale msichana, akamuita ni dhuria, si bibi yake ni dhuria, ni concubine, akampea mtoto na akaenda. Hivyo ilikuwa ni Gideon. After kupewa victory, sasa anasambaza watoto. Akamzalia mtoto. Baada kumzalia mtoto akamwita. Angalia, who named huyo mtoto? Read your Bible. Verse number 31. Who lived in Shechem also bore him a son who he named Abimelech. Gideon yeye alinamed mtoto. Gaka nĩgakoreka kaheretwo. Akaname mtoto, akamwitaje Abimelech. Who is Abimelech? My father is a king. My father is a king. Alisema hawezi ongoza kama mfalme. Sasa hii anasema kwamba my father, anajiita king now. My father is a king. Kadri, there's a spirit of lust. There's so many people even today wanafuatwa na spirit of lust. Many men of God anointed, evangelists, waimbaji, spirit of lust. Imagine. Akamwita who? Abimelech. Na huyu mtoto ndiye amekuja kuleta issues kwake. Huyu mtoto ndiye ameleta mambo mazito kwake. Huyu mtoto hapa Abimelech amempata na concubine. Na concubine. Tafadhali, is my prayer. Watch out watoto ambao unaenda unapata pata na huko. Wanaweza leta issues. Huyu Abimelech hapa amepata na huko. Ndiye ameleta, nitakuja kuonyesha kwa Bible. Amekuja kuwa watoto 70 wa Gideon. Huyu mtoto. Huyu Gideon watoto wake wameuliwa. Only mmoja alibaki. Waliuliwa 69. Only Jotham alibaki. Waliuliwa na nani? Na huyu mtoto hapa tunamsoma. What if Gideon hangepata Abimelech?
Watoto wake wangeishi, watoto wake wangeuliwa. They were all killed. Angalia, Gideon son of Joash died at a good old age and was buried in the tomb of his father Joash in Ophrah Abiezrite. Amekufa. Now listen to this. Verse number 33. No sooner had Gideon died than the Israelites again prostituted themselves to Baals. Yale madhabahu Gideon alivunja wakati alikufa, watu wakarudia yale madhabahu. And Bible says they set up Baal Perazim as their god and did not remember the God, did not remember the Lord. Ah, Mwalimu Zachary Wadaro, praise God. Na unisikize, Gideon amekufa. Na Gideon amekufa akiwa ana bibi wengi, watoto 70 na kengine kamoja ka Shechem. Amepata na dhuria Shechem, katoto kengine kamoja. Na unisikize na unifuate. Maanake this one is very very important. Maanake hii ni muhimu sana. I believe after kusikiza hii, if ulikuwa umeplan kwenda Shechem kupata kama mtoto Shechem, hii itakusaidia sana. Unaweza kuta kwamba umepata Abimelech aharibu mpaka ile ndoa yako umekuwa nayo for 30 years, umekaa na bibi yako, upate katoto kamoja kakuja kuharibu hiyo ndoa kwa sababu ya kadhuria ulipata pale Shechem. Gideon alikuwa mtu mzuri sana, but na Biblia inasema akili hapa, wakaanza kuabudu ile miungu tu Gideon alikuwa ameharibu ya Baali. Madhabahu ya Baali yaliharibiwa na Gideon. But Gideon after kukufa, watu wakarudia yale madhabahu. Imagine. Then listen to this. Bible inasema namna gani? And did not remember the Lord their God, who had rescued them from the hands of all their enemies on every side. Every side. Walisahau Mungu ambaye amewakomboa kwa kila side. Imagine, Mungu alikuwa amewakomboa kwa all sides. Side zote, side hii, side nyingine, Mungu anawakomboa. Walisahau Mungu. Oh my, is my prayer. It is my prayer. Hautawahi sahau Mungu ambaye amekupigania vita. It is my prayer. Hautawahi sahau Mungu. Magimagi anasema kwamba tunasoma Bible sasa, no choice. Na the reason why tunachambua Bible verse by verse, ili tuangalie mambo mengine mahali hao watu walikuwa wazuri sana, mahali walifail. Mungu aliwakomboa kwa side zote. And hiyo inanijenga sana. Maana Mungu akikukomboa, anakukomboa kwa side zote. Every side. And I declare tonight in the name of the Lord Jesus Christ, may you receive the deliverance of God kwa every side of your life in Jesus mighty name. Whether ni kwa watoto wako, whether ni kwa ndoa yako, whether ni kwa biashara, kwa side zote Baba anakukomboa. But usiisahau huyo Mungu. Usiisahau huyo Mungu. Usiipata pata pesa usahau Mungu. Usiolewa usahau Mungu. Usioinuliwa usahau Mungu. That's why even nowadays unakuta kwamba watu wanakufa, unakuta kwamba tudhuria tunachomoka. Unakuta kwamba mtu akufa, hata kiongozi anakufa. Unakuta kwamba tudhuria twingi tunachomoka tukiwa na tutoto. Sema kwamba huyu ni mtoto wake, huyu ni mtoto wake, kwa sababu ni tudhuria alikuwa amepanda Shechem. Listen now, manake sasa tunafika mahali panafaa. Angalia vile Biblia inasema, verse number 35. They also failed to show kindness to the family of Jerubbaal, that is Gideon, for all the good things he had done for them. Hawakuonyesha kitu kizuri kwa Gideon. Gideon although amewasaidia, familia yake haikutambulikana. Wakati alikufa, familia ilibaki imesahaulika. It is my prayer, na nitakuombea ya kwamba usikuwe mtu mkubwa wakati utakufa, wakati utaondoka hapa duniani, Watoto wako wabaki wanadharauliwa. Watoto wako wabaki hawaonekani ni bure sana. Gideon time alikufa, watoto wake walisahaulika, hawakutambulikana. Is my prayer. Watoto wako hata wakati utaondoka, still watabaki wamesimama. That's it. That's it. That's it. Na sio kuna vita mingi sasa. Na sio kuna watu wengi sana. Nataka unitege manake hapa ndipo sasa mambo yamekaa. Hebu angalia kidogo nao this chapter. Yule Abimelech ambaye amezaliwa na dhuria na concubine. Verse number 1 inasema hivi, angalia. Abimelech son of Jerubbaal went to his mother's brothers. Can you hear that? So yule mtoto ambaye ni wa Gideon now, Abimelech akaenda kwa brothers wa mamake. Ndivyo anasema. No, Abimelech son of Jerubbaal went to his mother's brothers in Shechem. Imagine. Ameenda kwa brothers wa mamake pale Shechem. Huyu sasa mtoto ambaye amezaliwa wa Turia akaenda sasa kwa wale brothers wa mamake. Then Bible inasema namna gani? Listen to this. And said to them and to all his mother's clan. Akaenda kwa muhiriga wa kwao. Imagine, akaenda kwa clan ya kwao, ya kwa mamake. Akaenda kwa brothers wa mamake nao. Yani ana combine forces na brothers wa mamake. Na tumeona hivyo hata nowadays. Kuna combined forces zinakuja. Then angalia kile alisema, verse number 2. Ask all the citizen. Ask all the citizens of the Shechem, which is better for you to have all the 70 of Jerubbaal sons rule over you, or just one man? Remember, I am your flesh and blood. Alienda kwa brothers pale na kwa clan ya mamake. Then akawauliza, mnataka sasa watoto 70 wa Gideon wa mtawale au mimi na mimi ni wenu ni mtawale? Nani ameanza fujo? Abimelech, huu mtoto wa nje ndiye ameleta fujo sasa, anataka kuchukua uongozi. Si Mungu amemuinua? Remember, tumesoma all those chapters, tumesoma ni Mungu alikuwa anainua kiongozi, ni Mungu alikuwa anainua judges, ni Mungu alikuwa anainua. But hapa sasa Abimelech anajiinua, anataka kuchukua uongozi by force. Mtoto wa nje anasema, anauliza watu wa kwao, mnataka msimame na mimi? Watoto wa Gideon hawatatawala, ni mimi natawala sasa. Watu wangapi today kile kinaharibu ni Abimelech ulipata Shechem. Watch out for Abimelech ulipata Shechem. Anaweza haribu your destiny, anaweza haribu your marriage. Abimelech umepata Shechem. Nataka unitegee uone. Nataka unitegee wakati namalizia malizia hapa uone kitu muhimu sana hapa. Look at this. Bible inasema kwamba, I like this. Verse 3. When the brothers repeated all this to citizen of Shechem. So brothers wakabaka Abimelech, wakaenda to citizen of Shechem, wakawauliza hivyo. Then wakasema namna gani? Hey, hey. They were inclined to follow Abimelech, for they said, he is our brother. Watu wa Shechem wakafollow brother. Haya mambo yote ni Gideon amefungua mlango. Yule ambaye amepea shetani opportunity ni Gideon. Amekufa, ameachia familia vita, ameachia familia ugomvi, amekufa, but ameacha hiyo familia ikiwa na vita yeye mwenyewe. It is my prayer, familia yako itabaki imesimama. It is my prayer, familia itabaki imesimama. It is my prayer.
That's my prayer. Ibaki imesimama. Watu wa Shechem wameamua wataback Abimelech ili Abimelech awaongoze. Remember, ni Mungu anainua kiongozi, but Abimelech anajiinua. Kuna watu wengi mpaka leo, mpaka kwa taifa wanajiinua. Hata kwa familia kuna watu wanajiinua, hawajainuliwa, wanajiinua. Abimelech ni wengi sana, wanapenda kujiinua, hawajainuliwa. Angalia hapa vile Biblia inasema. Look at this. Bible inasema kwamba they gave him 70 shekels of silver from the temple of Baal Berith. So akapewa pesa 70 shekels of silver kutoka kwa madhabahu ya Baali. Kutoka kwa madhabahu ya Baali akapewa pesa. Why 70? Kila shilingi inasimamia mtoto wa Gideon. Remember, watoto wa Gideon ni 70. Hawa watu wa Shechem wamepea Abimelech 70 shekels of silver. Kila shekel inasimamia mtoto. Yani wanatoa pesa. Abimelech akatumia, akahaya watu wa mbaya waende wakaua watoto wa Gideon nao. Yani pesa akalipa. Kila pesa inasimamia mtoto, kila shekel inasimamia mtoto, kila shekel inasimamia mtoto. Akaenda akahaya watu waende. Imagine watu wangapi today wanalipa watu wauane kwa familia. We have seen it. How many people today wameuana watu wa familia? Unakuta kwamba yule mama watoto wake wameua hawa watoto. Abimelech amebakiwa na pesa za madhabahu mabaya. Pesa zimetolewa from a demonic altar. And even today kuna watu wanatumia pesa ambazo ziko connected na altar mbaya to fight others. Even today we have people, zile pesa ametolewa from demonic altar, altar ya Baali. Remember inaitwa Baal-Berith. Berith means covenant. So ni pesa za covenant mbaya amepewa Abimelech. Amebakiwa na watu wa Shechem, wameenda kwa altar ya Baali, altar mbaya. Pesa amepewa, akaenda kahaya watu wa mbaya, watu wa kishetani. Just imagine. And follow me closely now. Anataka kuchukua uongozi. Na akajua kwamba ili nichukue uongozi, siwezi chukua uongozi. Watoto 70 wa Gideon wakuwa pale. Amehaya watu. Today watu wanauana, tumeona mpaka kwa TV. Gideon ako ready kuua. Abimelech ako ready kuua watoto wa Gideon. Now you have so many people, so many people today. Wana hii roho ilikuwa na Abimelech. Wanaua watu wa wengine ili wasurvive. Wanaua watu wa wengine ili waendelee. Angalia vile alifanya. Angalia vile alifanya hapa. Verse number 5. He went to his father's home in Ophrah. Akaenda sasa kwa babake Gideon pale. Sasa ako na watu 70 amewalipa waende mahali pale. Wako na upanga, wamejiandaa to kill, ready to kill. Anapumua vita Abimelech. Kuna watu amenunua, watu amelipa, wakaenda na wao kwa ile familia bila kuogopa nao. Then Bible inasema namna gani? Angalia verse number 5. He went to his father's home in Ophrah, and on one stone, on one stone, murdered his 70 brothers, the sons of Jerubbaal. But Jotham, the youngest son of Jerubbaal, escaped by hiding. Alienda akachukua jiwe moja akaliweka mahali. Anachukua firstborn Jetha, Anakatwa kichwa juu ya ile jiwe. Anachukua second born, anamwekelea kwa jiwe, anakata kichwa. Anachukua third born, anamwekelea kwa ile jiwe, anakata kichwa. Anachukua wale wa 20, anakata kichwa kwa ile jiwe. Anachukua wa 30, anamwekelea kwa that one stone, anauliwa kwa that one stone. Abimelech used one stone to kuua watoto 69 using one stone. One stone. I know kuna watu ambao wanaongea na wao sasa hivi. Kuna Abimelech anatumia one stone of cancer to destroy your family. One stone of diabetes to kill your family. One stone of HIV to kill your family. One stone of poverty to kill your family. One stone. Jiwe moja. But I thank God for Jotham. Jehovah is perfect. Perfection of Jehovah. Completion of Jehovah. Biblia inasema kwamba Jotham aliescape na kujificha. I believe Mungu alificha Jotham, manake Jotham means perfection of Jehovah. Jehovah is perfect. Mungu akaonyeshana kwamba is perfect na ako na remnant. Ako na mabaki. Abimelech aliua wale watoto wengine. Amelipa watu wakaja, akaua watu, alikuwa anataka kuua wote, mmoja akatoroka. Akaua kwa just upon one stone. And even today kuna watu wanauana hivyo. It is my prayer. Ile jiwe imetumika kuua watu wa kwenu, wewe hautakufa kwa hiyo stone in the name of Jesus Christ. It is my prayer the same way Mungu alificha Jotham, the same way Baba ataficha your family, the same way Baba ataficha familia yako. Wakati shetani au watu ambao wana spirit kama hii ya Abimelech. Abimelech alitumia one stone. Waliwekelewa kwa hiyo jiwe moja. Ile jiwe iliua first born, iliua second born, ikaua third born. Kwa familia kuna jiwe imewekwa, kuna mawe yamewekwa yanaua watu. Unakuta kwamba hii kitu wanakufa wote na ajali. One stone. That's it. Watu wanajiua one stone. Kuna jiwe moja. Leo nimekuja kutangaza kwamba we have one stone. Jesus, ambaye ana destroy all other stones in the name of Jesus Christ. You are the Jotham. You have the perfection of Jehovah God. I declare you're going to escape. Kile kinaangamiza biashara za watu wale wengine, I declare you're going to escape. Kile kinaangamiza watoto wale wengine, I declare watoto wako wata escape. Kile kinaua ndoa za watu wale wengine, I declare watoto wako wata escape. Mimi nasema kwamba ali escape na kujificha. May God hide your business. May God hide your children. May God hide your marriage. May God hide your husband and your wife. Mungu akufiche the same way Jotham hakupatikana. Abimelech alifikiria kwamba ameua kila mtu, but Jotham hakuuliwa. Alibaki, yule mtoto mdogo alibaki. Remember Jetha alikuwa amepewa upanga auwe, akasahau akakata kuua. Yeye aliuliwa kwa hiyo jiwe Jetha. The 70 of them, they were killed upon one stone. One stone. Aliwekelea kwa jiwe moja. Usaiona pepo zinamuua through one stone. One stone. Ati watu wa kwenu wote wanakufa kwa ajili ya pneumonia. One stone. Watu wa kwenu tu wanakufa through asthma. One stone. Ati kichwa kina, unakuta kwamba mtu amekuwa na headache anakufa. Watu wanakufa. One stone. But I have good news for you. Mungu anakuficha wewe, hautakufia kwa hiyo jiwe in the name of Jesus Christ. I believe kuna watu ambao wanauliwa na pombe. Pombe inaua. Kwao ni pombe, that one stone ya pombe. But Jesus is our cornerstone. Jesus is our capstone. Jesus. Woo, shakara bakando bokoza baka. You cannot die. You cannot die. Maybe we see Abimelech, but kuna issue zinataka kuua kwenu na zimekuwa zikiangamiza kwenu. Na that one stone. But usiku wa leo namaliza na kukuambia Jesus Christ is the only stone. Hata wakiweka mawe ya kukuua, Jesus Christ is the only stone. That's it. You are the Jotham.
You're going to escape. Manake Mungu atakuficha. So I wonder, Jotham alikuwa ni mdogo. Sijui vile, I believe Mungu alimpea tu wisdom. Mungu akamficha. Manake Mungu ana remnant wake. Lazima Mungu akuwe na mabaki kata kwa familia. You are the remnant, you cannot die. We ni mabaki. The book of Isaiah, the Bible says, hata mtu kitingizwa kuna matunda mawili matatu anabaki kwa mti. Hata mtu kitingizwa kuna matunda yanabaki kama remnant. You are the remnant. Baba anajifichia watu wake. Elijah alisema na mimi nimebaki. Mungu akasema kuna wengine 7,000 nimeficha hawajainamia Baali. Baba anajifichia watu hata kwa taifa. Baba GGBC amejifichia watu. That's it. Mungu ameficha watu wake. Even this nation, hata watu wakiharibika, Baba na remnant. Hata watu wakipotoka, bado Baba na remnant. Ana wadada ambao ni remnant. Ana wamama ambao ni remnant. Ana wazee ambao ni mabaki. Baba amewaficha, hawatauliwa na jiwe. That's it. You are the remnant. Wewe ni mabaki. Hautakufa. Just like Jotham. Baba anakuficha. Be strong, my sister. Be strong, my brother. Baba anakuficha. Your marriage is going to stand. Your business is going to stand. Baba anakuficha. Baba anakuficha. In Jesus' name. Amen, amen, and amen. Glory be to Jesus. Baba, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, asante Baba kwa neema yako. Umetunenea Baba kwa njia kubwa na njia ya kimaajabu. Asante maanake Baba unatenda. Asante kwa maana Baba unainua. Hawa watu nimewatangazia watabaki Baba, ni mabaki yako. Hawatakufa Jehovah God, they are going to make it in life. Baba unawasimamisha kindoa, kimaisha na kikazi. You're fighting for them, oh God, in the name of our Lord Jesus Christ. Nimedeclare Baba unazidi kuwainua, unazidi kuwapigania Father. Hii biashara inasimama, hawa watoto wake wanasimama Jehovah God. Mahali ilikuwa imeishiwa na nguvu Father, you are there to empower them. In the name of Jesus Christ, we lift you higher. We magnify you today. Asante kwa upendo wa msalaba. Asante Baba kwa vile ulivyo. Umetupenda kwa njia jinsi hii kubwa Bwana, na umetupigania. Hawa watu wamebarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. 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 You are there. Haujakubali Yesu, nataka ingie ndani yako. Mwambie Yesu, nimeamini ufufuo wako. Nimekiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Kuanzia siku ya leo mimi nimeokoka. Mimi ni kiumbe kipya. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka, nimeamini. Amen. Amen. Father, hawa wameokoka, wadumishe na wasimamishe na wapiganie na watetee. In Jesus' name. Amen. God bless you so much. You are the firstborn. You can dedicate yourself, no problem. You have a firstborn, unaweza mdedicate, no problem. But one thing you need to understand, finish strong. Na hata Mungu akupea victory, usiwahi msahau kama Gideon. But I want to declare, Mungu anakuficha, hiyo jiwe haitakuua. Maanake you have another rock stronger than that stone. Jesus. Jesus, who is our Petra. Josephine Jerry, God bless you. Jokidongo, Sarah Karen, God bless you. Abida, sema wow, that's true word. Wayne Miner, Doris Mwangi, Felix Mwash, Joyce Wanjiru, God bless you. Mary, by the way, tomorrow niko na time nzuri sana. If maybe hatukuweza kuongea nawe leo, nipigie tomorrow tuongee. 0726511782. 0726511782.
If maybe unasema kwamba pastor umenibariki sana, I want to connect with that grace. I want to support ile kazi unafanya. We have our till number there. You can use that till number. Ati Fili James amesema ati ya leo imeingia ndani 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 kabisa. So Favored Gatheri Gaseri, God bless you. That's our till number. Unasema kwamba ya nimejengwa sana. Let me connect with that grace. There is our till number there, you can use it kusupport kazi ya Bwana. If you have your offering, just use that by the way. Alafu nataka kunipigia tomorrow na mambo nataka tuombee 0726 511 792. 0726 511 792. That's my number. Wacha tuombe hayo mambo yanakusumbua. In Jesus' name. Lucy again ni Jennifer Wajiro, God bless you. Ni Mswakibe. Bariki sana. We meet tomorrow. Yeah. Sarah Emily, God bless you. Samuel Prosper. Ai, ulikuwa huko umeingia sasa Samuel. James Macharia, God bless you. Evangelist Michael, barikiwa sana wa Priscilla Wanjiku, God bless you. Gladys Wasera. Eh? Wow. Eunice Masana anasema kwamba power of teaching. Sophia Wakiomo, God bless you. No problem Abida, if unataka kudedicate mtoto no problem. Nipigie tuongee hiyo. Ah, Florence Mukuhe. Ah, mkubwa atakwambia hayo mambo yote. Mkubwa alikuwa serious sana, amefuatilia sana. Ah, Mary Kim, Hashe Dhanim, Shalom. That's it. That's it. So we meet tomorrow. Tomorrow tunaingia hapo ndani kabisa, maanake tunaingia. So tomorrow don't miss. Nitachambua hii miti. Wakati miti ilienda kwa miti ile mingine, ikasema inataka sasa iongoze. Sasa hapo mniruhusu, kwa sababu tomorrow nitaingia ndani kidogo. Mniruhusu tomorrow niingie ndani vile Roho Mtakatifu atanisaidia, kwa sababu ni vyema sana kujua kuna miti, kuna mti haumfai kuongoza. Miti ikaenda kwa miti mingine, alafu miti ikaanza kunena na miti, na miti inaambia miti, wewe mti tuongoze. Alafu mti inasema kwamba mimi sitamuongoza. Alafu wakati miti imekosa kiongozi, ikaenda kwa mtu wa miiba, eh? Yaani kwa mtu wa miigua. Wewe mtu wa miigua leo, eh? Mtu wa miiba. Eh? Thorny bush sasa tutawale. Sasa thorny bush, eh? Unaweza kuongoza namna gani? Na kuna viongozi wako huu mti wa thorny bush. Tomorrow tutaingia hiyo kwa ndani sana. Karo Muriithi, God bless you. Mungu abariki sana, Mungu amuonekanie. And we meet tomorrow. Yeah, James Ngando, nimesema ulikuwa active sana hapa. Kuna watu tutasaidia hapo mahali hawako wamefika. So, thank you. Shalom. Hash. Edanim. Meet tomorrow.